Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu hiki cha Tumshukuru Mungu, na tafakari yetu ya siku ya leo itaongozwa na sehemu hii ya maandiko matakatifu, ni kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 31 hadi 32. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyoachwa azini. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, tafakari hii inahusu maisha yetu ya sakramenti. Tunajua Bwana wetu Yesu Kristo ametuwekea sakramenti 7, na moja kati ya sakramenti hiyo ni sakramenti ya ndoa, na kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini tunaambiwa wana wa Israeli, Wayahudi hawa walimsonga songa sana Musa kipindi fulani ili awape ridhaa ya kuwapa talaka wake zao, na hivyo Yesu alisumbuliwa sana katika hilo. Lakini sasa hapa yeye anaweka wazi kwamba sakramenti ya ndoa ikishaadhimishwa, kitakachowatenganisha hao wawili ni kifo na wala si kitu kingine. Talaka haipo. Sasa wengine wanaitumia sehemu ya maandiko, sema mbona hata kwenye maandiko matakatifu imesema isipokuwa kwa sababu ya uasherati mtu aweza kumwacha mkewe. Lazima tuelewe maana yake nini. Ukirudi kwenye lugha machimbuko ya Biblia, Kiebrania na Kigiriki kule, neno hili maana yake ya uasherati si uzinzi, bali uasherati hapa ina maana mbili. Ya kwanza, endapo huyo uliyemuoa labda hukujua wewe, mmekutana huko mijini, mmekutana vyuoni, mmekutana shuleni na kwingineko, mkaoana, usijue kwamba huyo ni ndugu yako wa damu, labda mmechangia baba au mmechangia mama, au mwingine ni mtoto wa baba mkubwa, mwingine wa mtoto wa baba mdogo, au ni binamu. Huyo ni ndugu wako wa damu, huruhusiwi kumwoa. Sasa ikatokea bila kujijua mmeoana, hata kama mmeshapata watoto, akaja mtu akajua kwamba nyinyi mbona ni ndugu, ile ndoa ilokwisha fungishwa, ile ndoa itabatilishwa. Ndo uasherati ni huo. Kwa hiyo Yesu anaposema isipokuwa kwa sababu ya uasherati, yani hao waliooana kama ni ndugu wa damu, haipaswi kuendelea kuishi katika ndoa hiyo, sio ndoa. Na uasherati wa pili ni mambo ya ushirikina. Sasa kama ikatokea mmoja kati ya wanandoa ameibukia kuwa mshirikina, anatoa makafara, anaua watu hivi na vile, na jitihada za kumtoa kwenye ushirikina, za kumwabudu shetani zimeshindikana, yule mwenzake ili asikwazike, anaweza akaja na akaomba ndoa ile ibatilishwe. Kwa hiyo uasherati maana ya kwanza ni endapo waliooana ni ndugu hawakujua, lakini vile vile kwa maana ya pili, endapo hapo mmoja wao kati ya wanandoa amekuja kuwa mshirikina. Kwa kile alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndoa ikishafungwa imefungwa. Na hata tunakumbuka karibuni Baba Mtakatifu aliporuhusu, yeye aliruhusu mchakato wa kubatilisha ndoa. Si lazima uende tena mpaka Roma ukachukua miaka mingi, bali ule unaweza ukaishia majimboni, unaweza ukaishia katika kanda za kaskazini, kusini na kote majimbo makuu yale ni kanda, inaweza ikaishia kwa, si lazima iende kwake. Lakini hana maana kwamba mwenzako sasa kafanya hivi, mwingine anasema faza, nimemkuta live faza, haiwezekani, mbona imeandikwa mwasherati? Hapana, Huo utabaki tu uzinzi. Kama lina na pepo la ngono, basi tutampunga hilo pepo litoke, mbaki katika ndoa yenu. Uzinzi si uasherati. Uzinzi ni dhambi kama dhambi. Katika amri ya 6 tutafanya mpango huyu bwana atoke, ajitambue, muendelee kuishi. Tumsifu Yesu Kristo.